Na Yesu alipoingia mahala hapo akawaangalia akakasirika. Na Biblia inasema akatoa mjeledi akawatandika, akaanguza meza zao, akawafukuza, akawatoa, akawaambia, si imeandikwa kwamba nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini nyinyi mmebadilisha nyumba hii kuwa nyumba ya wanyang'anyi? Na kile ambacho walikuwa wanafanya, walikuwa wanauza pesa kwa biashara ya juu sana, ile inaitwa manipulation. Walikuwa wanauza vitu vyao juu, kwa sababu umekuja na lazima ununue hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu nataka kutoa sadaka na dhabihu, ni lazima ungenunua vitu. Na pia kukawa na wale, kukakuwa na cartels, lazima ununue kwao ndio iweze kukubalika. Kama hujanunua hapo haikubaliki. Sasa biashara ilikuwa biashara kali sana, na watu hawakeweza kuabudu vizuri kwa sababu ya watu hawa ambao walikuwa wamebadilisha nyumba ya Mungu. Na Yesu akawatoa, akawaambia imeandikwa nyumba hii ni nyumba ya sala. Mtu aseme amen. Nyumba ya maombi. Hawa watu kwa njia moja ama ingine hawakuwa wanafanya mambo mabaya, kwa sababu si sadaka na dhabihu zinahitajika. Hiyo ni mbaya kweli? Si tumewaletea karibu? Si pesa lazima ibadilishwe, kwa sababu lazima ifanye nini? Lazima tuweze kulipia yale mambo yanahitajika kwa hekalo. Lakini sasa hilo silo kusudi hasa ambalo lilikuwa limefanya hekalo iweze kujengwa. Hekalo ilikuwa imekusudiwa ikajengwa na Suleimani ili watu waweze kumwabudu Mungu. Praise the name of the Lord. Na hapa ndipo Yesu anawaambia, umefanya nyumba hii kuwa nyumba ya wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuangalia nyumba mara tatu za maombi. Nyumba ya kwanza, mahali tunakutania, nyumba za mikutano ambayo tunaita, na pia tutazungumzia kuhusu mili yetu ambayo ni hekalu ya Mungu, nyumba ya maombi. Pia tutazungumzia kuhusu ushirika wetu, ni ushirika wa maombi. Nyumba hii itaitwa nyumba ya sala, na Yesu akawatoa wote, kwa sababu Suleiman alipojenga ile nyumba, though ilikuwa imeharibiwa, na hii ni ile nyumba ambayo Zerubabeli alikuja akaijenga baadaye. Suleimani alipo idedicate ile nyumba, aliomba Mungu kwamba wale watu ambao watakuja wakimbilie nyumba hiyo waombe, Mungu aweze kuwasikia. Aliomba hata wakiwa wametenda dhambi, lakini waje kwa ile nyumba ambayo imeitanishwa na Mungu na imewekwa wakfu kwamba ni nyumba ya maombi. Hata kama ni ubaya utakuwa umefuata mtu, usimfuate tena. Hata akiwa mbali, na aombe akiangalia Jerusalem, mahali nyumba ya ibada ipo. Kama vile Danieli akiwa Babylon alifungua dirisha akielekea Jerusalem, akaomba mara tatu na Mungu akasikia maombi yake. Nyumba ya ibada ni nyumba ya muhimu sana, lakini ili iwe nyumba ya ibada ni lazima ibada na maombi zifanyiwe mahala pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Suleiman alipodedicate nyumba, hakudedicate kwamba watu wafanye biashara mahala hapo. Watu walikuwa wafanye mambo haya huko, mtu akuje na vitu vyake akiwa tayari, lakini akiingia kwa hekalo atakuwa tayari amejitayarisha kumuomba Mungu. Mtu aseme amen. Tunaweza kufanya some observations. Kuna mambo mawili matatu tunaweza kuangalia hapa, kwamba nyumba ya Mungu, nyumba hiyo ya hekalo ilijengwa ikionyesha utukufu wa Mungu. Siku hizi yawezekana hatujaweza kujenga vizuri jinsi ambavyo inahitajika, Kwa sababu nyumba ya Mungu ile Suleiman alijenga ilikuwa one of the seven wonders of the world. Ilikuwa mojawapo ya maajabu ya dunia nzima. Watu walitoka kila mahali kuiona, na walipoiona ilidhihirisha na kuonyesha utukufu wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mahali hapo ambapo nyumba hiyo ilijengwa, Mungu anakaa ndani yake. Tunaposema anakaa katika nyumba hiyo, twaweza kujiuliza anakaa namna gani? Hata Suleiman alipoiweka wakfu alijiuliza, alisema, Mungu, nyumba hii nimekujengea, lakini wewe Mungu hauwezi kukaa katika nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu iliitanishwa na jina la Mungu, ilijengwa kwa uzuri wote na kwa ustadi wote. Na wandugu na wadada, nataka kuambia nikishukuru Mungu kwa sababu ya mjengo ambao tunajenga. Watu wengine wamejiuliza, mnasumbuka namna gani kufanya kazi hii kubwa sana, na kazi hii ambayo ni ngumu sana, itawachukua muda mrefu, itawagharimu fedha nyingi. Lakini niwaambie, hata hii nyumba ambayo tunakaa inahitajika, licha ya kuwa ni ya mabao na mabati na nini, itengenezwe vizuri sana, kwa sababu inaitanishwa na Mungu na ni mahali ambapo Mungu anaabudiwa. Manyumba yakijengwa ya biashara, lakini ile biashara haijafunguliwa bado, hiyo si nyumba ya duka, si nyumba ya hiyo biashara, lakini inagoja kuja kuwa nyumba ya hiyo biashara. Imeandikwa kwamba nyumba hii ni nyumba ya maombi. Na mtu aseme amen. Na siku hizo za Suleimani ni mtu alikuwa anajipeleka kuomba, kwa sababu kulikuwa na wakati kama wa sasa tu, kulikuwa na wakati wa ibada za watu wote na kulikuwa na ibada za mtu binafsi. Na mambo haya yapo. Kuna wakati wa ibada yetu sisi zote, lakini pia kuna wakati wa ibada yako wewe binafsi, mahali ambapo unahitajika wewe na sadaka zako za sifa na shukrani, na wewe mwenyewe ukiwa dhabihu iliyo hai ujipeleke kwa nyumba ya maombi. Mtu aseme amen. Nyumba hii itaitwa nyumba ya sala. Na Suleimani akasema, na Mungu ninakuomba, ukifunga mbingu, ama upige watu wako na mapigo, ama uwanyime mvua, ama kuwe na uharibifu, Mungu wakikuita wakiwa kwa hii nyumba, wewe Mungu uwasikie. Wakikimbia hapa, Bwana wakuombe, Mungu wewe uwasikie. Na nakumbuka Hezekia, nakumbuka tukiongea habari zake, mambo yakazidi unga, na anakuja kupigwa, akaamuka akakimbia katika nyumba ya Bwana, akaweka barua na waraka aliyoandikiwa mbele za Bwana, akausoma mbele za Bwana. Na kwa sababu Suleimani alikuwa amesema atakayeingia nyumba hii, hata kama kutakuwa na ubaya unamfuata, umuondokee. Somebody say amen. Nakumbuka dada Hana, hana mtoto miaka mingi, tumbo lake limefungwa, lakini kila mwaka anapanda kwa nyumba ya Mungu, kila mwaka anapanda kwa nyumba ya Mungu, anamuomba Mungu kwa nyumba yake. Na Biblia inatuambia na Mungu akasikia dua zake alipokutana na Eli kuhani, na akapewa watoto wengi. Jina la Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord. Naomba kwamba zote tuwe na ufunuo huu kwamba nyumbani mwa Mungu, maombi ya mahali hapa, hatusemi tusiombee kwingine. Tunaangalia, tutaona baadaye kwamba tunaweza ombea kila mahali, lakini nataka nimshawishi mtu nimwambie kwamba kuna tofauti ya maombi ya mahali hapa. Kuna tofauti ya wewe kuchukua hatua na kuja mahali hapa. Inathibitisha, inaonyesha kuna imani fulani uko nayo na nyumba ya Mungu.
Na nakumbuka uwanja huu ukiwa dedicated kwamba Mungu, wote ambao watakuja kukuabudia hapa, Mungu uwasikie. Somebody say amen. Nyumba ya Bwana, nikikukuta hapa kwa nyumba ya Bwana, siwezi kuwa na mambo mengine na wewe. Nikikukuta kwa hii compound, ninajua umekuja kwa makusudi ya kuomba. Hatuwezi kuwa na mambo mengine. Na ukiwa mahali hapa, hakuna mtu atakayekusumbua. Kuna tofauti ya wewe ukifanya mahali hapa kuwa mahali pa maombi. Imeandikwa nyumba hii itakuwa nyumba ya maombi. Na mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Nyumba hii, anauliza wadugu na wadada, hebu tujiulize kidogo, kama Yesu anaweza kuingia nyumba hii, angalie shughuli zetu za wiki nzima, anaweza kuona ni shughuli gani zimepewa kipaumbele kuliko maombi. Je, anaweza chukua mjeledi na kututoa na kutuambia mumesahau kwamba nyumba hii imeandikwa ni nyumba ya maombi? Sijui. Naenda kwa nyumba ya pili. Biblia inatuambia katika Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16. Ukiangalia mistari mingine labda utapata, utasoma. Tupatie hiyo mstari. 1 Corinthians 3:16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu? Sawa. Hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Hamjui. Paulo anaongea na Wakorintho, na kuna mambo yalikuwa yametukia na walikuwa ni kana kwamba wamesahau mambo fulani, na anawauliza swali na inaonekana wanajua. Anawauliza, hamjui kwamba nyinyi ni hekalu ya Mungu, nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu? Wakati Mkristo anamwamini Kristo, Kristo anakuja na Mungu na Roho Mtakatifu wanaanza kukaa ndani yake. Na tangu ulipomwamini Kristo, ndugu yangu na dada yangu, Mungu anakaa ndani yako. Wewe si mtu wa kawaida. Nifungie mkono, haleluya. Praise the name of the Lord. Wewe si mtu wa kawaida. Wewe ni mtu ambaye Mungu anakaa ndani yake. Na wewe kwa sababu Mungu anakaa ndani yako, wewe umefanyika kuwa hekalu la Mungu. Na Mungu anaabudiwa katika hekalu. Jina la Bwana litukuzwe. Hamjui wewe ni hekalu ya Mungu aliye hai. Roho wa Mungu, Bwana Yesu anakaa ndani yako. Mungu anakaa ndani yako. Amefanya makao ndani ya kila muumini. Basi tuangalie nyumba na tuseme mambo machache kuhusu mili yetu. Jambo la kwanza, nyumba ya Mungu nimewaambia kwamba inaonyesha utukufu wa Mungu na ukuu wa Mungu. Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi kwamba nimeumbwa kwa njia ya kutisha na kwa njia ya kuogofya. I'm fearfully and wonderfully made. Bwana asifiwe sana. Mungu alipokuwa anaunda hii hekalu, aliiunda kwa njia ya ajabu sana. Ushawahi kufikiria jinsi umeumbwa? Ushawahi kufikiria jinsi ambavyo mwili wako unavyofanya kazi? Ushawahi kufikiria jinsi ambavyo mechanism katika mwili wako inafanya kazi? I don't know. Lakini hebu fikiria kidogo. Hata ujiulize jinsi ambavyo unakula, Unakula chakula ya aina fulani, lakini mwili unagawanya hizo chakula, na kila chakula inaenda kufanya kazi yake, na ile chakula haihitajiki, ina njia ya kutoka. Kuna vile unaweka hewa ndani na vile unavyotoa. Hauwezi kuelewa, na si hewa yote unaweza kuingiza ndani na uweze kutoa. Wewe ni wa ajabu jinsi ambavyo tumeumbwa. Our nerve system, every system in us. Ni kwa sababu wakati Mungu alipokuwa anaumba wewe ambaye ni hekalu, alikuumba uonyeshe utukufu wa Mungu na hekima ya Mungu na uwezo wa Mungu. Praise the name of the Lord. Hamjui nyinyi ni hekalu. Mungu hakuwa anawaumba tu, anaumba watu tu wakue. No, uliweza kuumbwa baada ya kufikiria sana na aliyetuumba Mungu. Hii ndio sababu nasemanga anayesema kwamba hakuna Mungu, I don't know, kwa sababu inaweza kuaje? Inaweza kuaje? Na ni mambo ambayo hata wale ambao wanasoma hawaelewi mambo yote, hawaelewi mambo ya mwanadamu, kwa sababu sisi ni hekalu. Na nyumba hii inahitajika kutunzwa. Nyumba hii, hekalu hii inahitajika kuwekwa ikiwa safi. Nyumba ya Mungu lazima iwe takatifu. Mtu aseme amen. Praise the name of the Lord. Nyumba ya Mungu ni takatifu, haihitajiki mili yetu iweze kufanyishwa mambo ambayo ni maovu. Mili yetu si ya kupigana, mili yetu si ya kufanyishwa usherati, mili yetu si ya kuwekwa uovu na unafiki na masengenyo. Lazima iwe takatifu ndani na nje. Mtu aseme amen. Lazima tuwe watakatifu, maana Kristo anaweza ingia katika hekalu, na katika hekalu akute kwamba kuna mambo ndani yake, kuna uovu, kuna unafiki, kuna usinzi, kuna mawazo mabaya, kuna kutokusamehe. Hizo ni biashara ambazo Kristo hawezi kuzitaka katika nyumba ya maombi. Anasema si imeandikwa, nyumba hii hakuna mambo mengine, hakuna biashara zingine, hakuna vitu vingine vya kuwekwa hapa. Hii ni nyumba ya sala. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mili yetu, mioyo yetu, ndani mwetu tunahitajika kuwa wasafi na watakatifu jinsi inavyohitajika, maana Mungu anaabudiwa katika mahali patakatifu. Mtu aseme amen. Na tumesema ni ndani na nje. Mwili utunzwe, mwili uoshwe vizuri, midomo ioshwe vizuri, mili yetu sehemu zote iwekwe ikiwa safi, mili yetu ilishwe vizuri, mili yetu iwekwe ikiwa safi. Hata mahali ambapo tunakaa na mahali ambapo tunalala na mahali ambapo tunakaa, hii hekalo iwekwe mahali ambapo ni safi. Na mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Mahali ambapo ni nini? Ni safi. Wakati Mkristo ameachilia mwili wake, na aidha ni yeye mwenyewe, hata mahali ambapo mwili wake unakaa, wakati ambapo hatunzi mwili wake, wakati ambapo haulishi mwili wake vizuri, anaharibu hekalu ya Roho Mtakatifu. Na neno la Mungu linasema yule ambaye anaharibu hekalu, Mungu atamharibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hekalu unaiweka namna gani? Hekalu inakaa wapi? Hekalu inaweka nini ndani ya hekalu? That's why wale Wakristo ambao hunywa pombe tunawaambia kwamba pombe ni mbaya na hakuna majadiliano, maana ni uchafu kuweka katika hekalu. Wale wanafuta sigara tunawaambia si vizuri, si vizuri kuweka vitu ambavyo ni mbaya, vinaharibu hekalu, zinaleta magonjwa kwa hekalu, maana hekalu ya Mungu ni lazima itunzwe. Haleluya.
Na tunasema kwamba kwa vyovyote, ndugu zangu wanaume na wanawake, lazima tujizuie tamaa zote za mwili na tupigane vita kama vile tumeibiwa. Tupigane na tamaa zote ambazo zaweza kutuvuta na kutuelekeza kwenye dhambi, ili tuingie katika uzinzi na katika usherati. Maana nyumba ya Mungu, nyumba ya sala ni nyumba takatifu. Praise the name of the Lord. Uwe mjane, uwe single lady, uwe single man, uwe mwanaume aliyeoa, uwe mwanamke aliyeoa, aliyeolewa, ni lazima ujitunze kwa vyovyote na utunze mwili wako, maana miili yetu ni hekalo ya Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. Na maombi na maabudu hayawezi kufanyika mahali ambapo kuna uchafu wa kila aina. Bwana tusaidie sana. Nyumba hii ni nyumba ya sala, na ni lazima iheshimiwe, lazima iwekwe vizuri, lazima ivalishwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ifungie mkono, haleluya. Hekalu lazima iheshimiwe na ni lazima itunzwe, lazima mili yetu iwekwe vizuri, lazima istiliwe mahali ambapo na jinsi ambavyo inahitajika, na kuwe na tofauti yetu na dunia. Jinsi dunia inavyovaa, lazima sisi tuwe tofauti, tuvae vizuri, tuvae nadhifu, lakini pia kwa heshima ya kuheshimu miili yetu. Na hii haina majadiliano. Somebody say amen. Hallelujah. Na tufundishe hata binti zetu kwamba wanapovaa mavazi, wanapovaa linda, wanapovaa skirt, wanapovaa longi, wavae longi ambazo zinaonekana kwamba anaheshimu mwili wake ambao ni hekalu ya Roho Mtakatifu. We cannot be silent. Hatuwezi kukaa, hatuwezi kunyamaza. Na mavazi mengine yanavaliwa. Lazima tuambie we Kristo, lazima tuambie watoto wetu kwamba mwili wako binti, mwili wako kijana ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Somebody say amen. Nifungie mkono. Hallelujah. Ndio sababu nasema sijui kama sasa, unajua wakati wa harusi, na Mungu ametubariki na harusi nyingi sana. Amen. Lakini wakati mwingine unaweza kwenda kanisani na ni harusi, ushangae ukute ile mavazi mmevaliwa siku hiyo, ndugu yangu, dada yangu, na nikasema mama kiongozi na Mrs. Pastor, mnaangalia mavazi ya harusi, kwa sababu mimi sina msamaha. Mtu akiwa amevaa nguo mbaya, nakwambia toka kwa laini, wewe soka gado tufanye harusi. Yeah. Na ni vyema. Hata ninaomba Mungu siku zijazo, nafikiri zinaanza leo. Sasa wadada na wadugu wakivaa vibaya, sitakuwa nikifunga macho na kuvinya hivi. Nasema dada, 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 dada. Ici nĩ ciarega mĩtheko ici. Ici nĩ ciarega mĩtheko. Ni vyema kuambiana, imeandikwa nyumba hii ni nyumba ya sala, na hamjui kwamba miili yenu ni hekalo ya Roho Mtakatifu, na kwamba Roho wa Mungu yuakaa ndani yenu. Na nyumba hii ambayo ni hekalo ni nyumba ya maombi. Na ndio sababu mchungaji Kiongo akatuambia, na saa inakuja na sasa imefika wakati watu hawataenda Jerusalem kumwabudia Mungu huko ama milimani, maana wao wenyewe ni hekalo. Mahala popote watakuwa hekaloni, watamwabudu Mungu wakiwa Kisumu, wakiwa kwao nyumbani, wakiwa mtoni, wakiwa kwenye gari. Hamjui kwa kwamba nyumba hii ni hekalo ya Roho Mtakatifu. Na nyumba hii imeandikwa ni nyumba ya maombi. Lakini haiwezi kuwa nyumba ya maombi, haiwezi kuwa nyumba ya Mungu kama maombi hayafanyiki. Ndugu yangu na dada yangu, kama haujaweka tabia yako katika maisha yako, tabia yako binafsi. Na hii ndio sababu tunaomba kwamba tuzidi kukua na kukomaa ili kweli tuwe hekalo ya Roho Mtakatifu.
Wewe ukiwa hekalu hautaongozwa kuomba na ratiba na mipangilio ya kanisa, kwa sababu wewe ni hekalu. Na nikwambie ndugu yangu, wewe si hekalu kama hakuna maombi. Wewe kama unaridhika na maombi kidogo ya Jumapili, ile ambayo hata wengine wanakujaga wamechelewa, hii ni maombi gani? Hata hii nyumba ya mikutano, maana hakuji maombi, kwa hivyo anaweza kwenda saa yote vile tu. Tena amefuta miguu na amechelewa. Na unajua kukosa na kufika nyumba ya Mungu ukiwa umechelewa kulingana na saa iliyowekwa ni kunyima nyumba hiyo heshima. Ni kunyima heshima. Kufanya kile unaweza kutaka kwa wakati wowote ule wewe unajifikiria. Unaweza kuja saa ya mkutano, saa ya ibada ni saa fulani, lakini unaweza fika saa ile wewe umetaka. Hiyo ni kukosa heshima kwa nyumba ya Mungu. Na nyumba ya Mungu lazima iheshimiwe. Na nyumba ya Mungu ni nyumba ya maombi, ikiwa maombi yanafanyika. Wewe ni nyumba ya Mungu, wewe ni hekalu, lakini kama hauombi, wewe umepungukiwa, umefanya hiyo nyumba isikuwe hekalu ya Mungu. Na ndio sababu, kwa sababu ya kukosa kumkaribia Mungu, sisi tukiwa hekalu, mambo mengine yanakaa. Kuna Mkristo ameshindwa kusamehe. Kuna Mkristo ameshindwa na mambo ya wivu na mambo ya masengenyo. Kuna Mkristo tamaa baya na usherati na uzinzi zinamshinda. Lakini kama yeye angekuwa mtu wa maombi na anamkaribia Mungu, angelikutana na Mungu kama Hezekia. Biblia inasema na mwaka ule Uzia alikufa, Hezekia akaenda mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Isaya akaenda mbele za Bwana, akawa kwa maombi na mbingu ikafunguka, akamuona Mungu na akasema, oh, ole wangu mimi, maana mimi ni mwenye dhambi. Ole wangu mimi. Naye malaika akamwambia, dhambi zako umesamehewa. Na makoleo kwa makaa yakatolewa kwenye madhabahu, yakamguza kwenye midomo yake, akatakasika na akawa na uwezo sasa wa hata kwenda kutumwa. Sikiliza ndugu yangu na dada yangu, tunaweza kukueleza sana mambo ya Mungu, lakini kama wewe si muombaji na wewe si nyumba ya maombi, kuna ufunuo hautawahi pata. Tunaweza kukuambia hii ni dhambi, lakini utatuuliza nani alisema ni dhambi? Unaweza kutuhadithia mambo mengi sana, lakini utakapomuona Bwana utausema, Bwana, ole wangu mimi, maana hii ni dhambi yangu. Na Bwana atakutakaza na Bwana atakutuma. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Uliza huyo mwingine, kwa nini Mungu hajakutuma? Kwa nini Mungu hajakutuma? Kazi ni nyingi za Mungu katika nyumba ya Mungu na katika ufalme, lakini watu hawaendi. Lakini kwa nini hujatumwa? Kwa nini hujasikia sauti? Kwa sababu kuna mahali hujawahi fika. Na kama haujawahi ona mbinguni na Bwana ajifunue kwako, hakuna sauti ya kusikia. Nikasikia sauti. Haleluya. Hamjui kwamba nyumba hii ni nyumba ya sala. Na mwisho ndio nitoke jukwani, nataka kusema kwamba Biblia inatuambia katika Petro wa kwanza 2 mstari wa 5. Utasoma pamoja na Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 8. Petro wa kwanza 2 mstari wa 5. Na utasoma pamoja na Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 8. Tupe mistari hiyo. Ramoshi mama sana. Hey. Nyumba ya maombi. Ushirika tulionao ni nyumba ya maombi. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai, Mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Mungu. Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 8. Basi yeye Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 8. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawa sawa na taabu yake mwenyewe. Twende. Imeisha? Maana sisi tuwafanya kazi, oh, it is verse 9. Maana sisi tuwafanya kazi pamoja na Mungu. Nyinyi ni shamba la Mungu, nyinyi ni jengo la Mungu, nyinyi ni nyumba ya Mungu. Sisi kama mawe yaliyo hai, sisi Mkristo binafsi mmoja, wawili, watatu, ni mawe yaliyo hai na mnajengwa kuwa nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni nyumba ya maombi. Nyumba ya Mungu ni hekalu. Na Paulo anatuambia katika Wakorintho 3:9 kwamba nyinyi ni jengo la Mungu. Nini inafanyika katika jengo la Mungu? Nini inafanyika katika hekalu? Yesu anasema nyumba hii itaitwa nyumba ya sala. Jengo hii itaitwa jengo la kufanyiwa maabudu na sala. Sisi ni watu wa Mungu wapendwa. Na sisi ushirika, tumekuja katika ushirika. Na ushirika wetu una mambo mengi tunafanya. Lakini jambo la muhimu na shughuli ambazo tunahitajika kuwa nazo nyingi ni shughuli za maombi. Tuna shughuli za kujenga, tuna shughuli za kufanya miradi, hata tuna shughuli za biashara. Siku hizi hata tuna sako hapa kanisani, tuna mambo mengi. Hata tukishibiwa maji tunaweza uza maji. Sini ama ni baya kuuza maji? Ama ni baya kuwa na shule? Si baya kuwa na hiyo mambo, ni baya kusaidiana. Tunasaidiana. Mtu akiwa na hitaji, we are there, we are support group, tunasaidiana. Lakini hasa nyumba ya Mungu si ya mambo haya yote. Haya ni secondary. Haya ni ya pili na ya tatu. Nyumba hii itaitwa nyumba ya sala. Yaani ushirika wa Wakristo ndio tutasaidiana na tutajenga na tutakuwa na miradi na tutauza maji na tufanye mengine. But the priority nini? Priority lile la muhimu na la kwanza ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuja na si mbaya. Tunaweza kuja kwa sababu ya mambo mengine, ndio tusaidiane, ndio nijuliwe hali, ndio nikiwa na shida watu waniangalie. Lakini je, wakiniangalia ninahusikaga kwa maombi? Naendaga kwa maombi? Bwana asifiwe sana. Sijui kama wazee wa kanisa wanaweza kubali kwamba ili mtu asaidiwe, register ya kwanza aonekane kama ako kwa kitabu ya maombi. Tutapoteza washirika. Tunaweza poteza hata viongozi wengine wa kanisa. Kama kitu ya kwanza ni register ya nini? Lakini imeandikwa nyumba hii, na sisi ni jengo, sisi ni mawe yaliyo hai, yanajenga nyumba ya kiroho, yanajenga hekalu, na hekalu ni nyumba ya maombi. Imeandikwa nyumba hiyo ni nyumba ya maombi. Mtu aseme amen. Sisi Mungu ametuleta pamoja tukiwa jamii ya Wakristo, ndio tufanye mambo mengine, lakini the priority it is prayer. Hata si uongozi, hata si kuhubiri. Na mambo haya sisemi ni mabaya. Nilitangulia kuambia kwamba waliuza jiwa kwa sababu watu walihitaji. Kama John hauna jiwa ungetoa wapi? Na jiwa tu unataka itoe sadaka, si lazima uende ununue. Ndio hao wamekuletea kwa nyumba ya Mungu, si wabaya sana. Ndio sababu wamekuletea hapa ununue.
Lakini na unajua tunakosaga kuomba kwa sababu ya mambo mengine, si ati ni dhambi, ni mambo mengine yanaonekana ni kama mazuri tu, ni kama mazuri tu, lakini yanachukua muda wetu, yanachukua mawazo yetu, tunakosa nafasi za ibada, nafasi za kumwomba Mungu. Ushirika wetu, jambo la kwanza ni ushirika wa maombi. Wewe unaomba na mimi ninaomba, na wakati tunahitajika kuomba pamoja, tunakutana na kuomba pamoja, maana imeandikwa nyumba hii itakuwa nyumba ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni kiongozi wa kanisa, uelewe nyumba hii inaitwa nyumba ya nini? Ya maombi. Ukiongoza bila maombi, Yesu atakufukuza. Yesu atakuja, Yesu no oke akung'aũranie na gĩtĩ gĩaku kĩa ũbathita. Agũikania ũguo. Tondũ no kũhunjĩria andũ atĩ shughuli za kwanza si hiyo huduma tunafanya, lakini inahitajika kwanza tufanyie Bwana ibada sisi, maana nyumba hii kumeandikwa ni nyumba ya maombi. The church is not a charitable organization. Kanisa si shirika la msaada. Nikisema hivyo nimekosea. Kanisa si shirika la msaada kwamba mtu akiwa na shida tukimbie kumsaidia. That is not our core business. Our core business is prayer. Business ingine ya kusaidiana it is secondary. Yaani ni ya pili na ya tatu hata ya 10. Biashara ya kusaidia mtu akifiwa ni ya pili na ya watatu na ya 10. Biashara ya kuona mama akizaa mtoto ni ya 4 na ya 5 na ya 10. Haya, imeandikwa nyumba hii ni nyumba ya maombi. Lakini nimesema tusaidiane. Hapana, but I'm talking of priorities. Na ushirika huu nikimaliza ni kwamba si ushirika wa maombi kama hatufanyi maombi, kama hatukutani kuomba, kama haukutani na wengine kuomba. To you this is not a fellowship of prayer. Hii si nyumba, jengo la maombi, si ushirika wa maombi. We'll have to find time. Lazima tupate nafasi ya kuabudu pamoja, ya kuomba pamoja. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Yesu akasema imeandikwa kwamba nyumba hii itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Tusimame mbele za Bwana, na wale walio nje tafadhali waambiwe waingie. Asha, sijui kama mnaangalianga watu wakiwa nje, maana haitajiki watu wakuwe nje. Wale walio nje waambiwe wasimame. Tunapotafakari kuhusu nyumba ya Bwana, tunapotafakari kuhusu nyumba ya Mungu, nyumba hii tunajenga, jengo hili ni jengo nzuri, lakini kama hatutafanya exercise ya kujifunza kuomba, tutafanya kazi bure na kujenga nyumba ambayo inaitwa monument, nyumba ambayo itaonekananga huko ilijengwa, lakini hakuna watu wanaingia kuomba na kuabudu. Naomba Mungu atusaidie tusiwe tunajenga nyumba ya mikutano. Naomba Mungu akusaidie usiwe unajenga nyumba ya mikutano. Nyumba ile ambayo tunajenga ni nyumba ya kumwabudia Mungu, kupeleka maombi yetu kwa Bwana, kupeleka dhabihu zetu na sadaka zetu kwa Mungu. Nyumba hii, ukumbi huu utaitwa ukumbi wa maombi, itaitwa nyumba ya sala. Ushirika huu ni ushirika wa maombi. Hamjui miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Wewe ni nyumba ya sala.